Ya ndugu zangu wapendwa, ninawasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Namshukuru Bwana wetu ambaye ametujalia neema tena ya kuonana kwenye grupe hii. Kwa kweli mimi nikiwa na shughuli nyingi huwa sifuatilii sana mambo ya grupe hii, ingawa mara kwa mara pia ninajaribu kutizama kile ambacho kinazungumzwa hapa, lakini kwa kweli nina mambo mengi ambayo yananifanya nishughulike na grupe zingine, haswa hizi za lugha yetu ya asili. Napenda kuwasaidia sana wandugu ambao wana maswali mengi, lakini sasa nikiwa kwenye grupe hii ambayo inatumia Kiswahili, kwa kweli najisikia pia nilete mchango wangu. Alafu nikifuatilia sana maneno yote yanayozungumzwa mahali hapa, huwa najiuliza swali, nasema je, hivi kweli hii ndiyo injili ambayo tumeitiwa kuihubiri? Ama hawa wengine pia ambao wanaleta imani zao nyingine nyingine, wakina huyu mfalme Zumaridi, hawa nao je, hawawezi wakawa na sababu ya kutulaumu wakati tunakuwa tukiongelea ongelea tu mambo ya ulimwengu huu, mambo ya mwili, mambo ya maisha, mambo ya mafanikio, mambo ya baraka, sijui nini. Yaani kuna mambo kweli ambayo unayasikia afu unajiuliza kama ndiyo injili ama ni kujilisha tu tamaa, kwa sababu ninaposoma Biblia kwa kweli ninakuta huyu Yesu Kristo, kwanza tukianzia hata kwa maisha ya Yohana Mbatizaji. Huyu Yohana Mbatizaji ni mtu ambaye hakujali maisha ya ulimwengu huu. Najua alikuwa ni mtoto wa kuhani, huyu ilimbidi kabisa awe nyumbani, mahali ambapo anastarehe, anakula chakula kizuri, lakini amepelekwa jangwani, mahali ambapo hapati chakula chochote kile cha kupigiwa, anakula tu ni asali na nzige. Yaani mtu tu anaishi porini kama mnyama. Basi maisha yake eti mavazi yake ilikuwa ni ngozi, yaani ngozi ya mnyama. Unakutana mtu anaishi kama mnyama kweli porini. Lakini sasa moyo wake unashughulika na Injili. Unamtangaza Bwana Yesu. Nasema kuna yule anayekuja, mimi ni sauti tu, ni sauti inayopazwa jangwani, na nikisema tengenezeni njia ya Bwana. Huyu furaha yake ilikuwa ni kutangaza ujio wa Bwana Yesu. Halafu anawabatiza watu ili watubu dhambi zao, halafu wamwamini yule atakayekuja. Hii ilikuwa ndiyo maisha ya Yohana. Kuhani, mtu mkubwa sana. Yohana huyu, kumbuka, ndiye Yesu amemshuhudia kwamba hakuna mkuu aliyezaliwa na mwanamke yeyote yule aliyezaliwa na mwanamke, hakuna aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Alikuwa ni mtu wa heshima sana machoni pa Mungu, lakini machoni pa watu alikuwa ni mtu wa kudharauliwa, kwa maana alikuwa tu anaishi porini, anaishi jangwani huko, anapaza tu sauti, havai vizuri, hakule chakula. Yaani mtu ambaye wa maajabu maajabu tu kabisa. Watu wanamshangaa, sasa huyu kweli? Wanaona maisha yake ni maisha duni, maisha dhaifu sana, lakini akiwa mwenye kujaa nguvu za Mungu. Afu watu wanamwamini, watu walikubali kabisa. Hata Mafarisayo walikuwa wakihakikisha kabisa kama huyu ametumwa kutoka kwa Mungu. Walijua hiki kabisa, ingawa hawakuweza kuamini yale ambayo alikuwa akiyashuhudia, yaani Bwana Yesu, lakini walikubali kama huyu Yohana, kwa sababu hata wasingelikubali, mataifa walikuwa wanakubali, watu wote, watu wengi walikuwa wanajua kweli huyu ni mtu wa Mungu kabisa. Maisha yake ilihakikisha kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Alafu na wale ambao walitafuta kupinga, watu wa dini waliotafuta kudharau huduma yake, walikuwa wakiogopa kwa sababu mataifa walikuwa Ama watu wengi walikuwa wanakubali kabisa kama huyu ametoka mbinguni. Huyu ni mtume kabisa, ametumwa na Mungu kuja kuihubiri Injili. Sasa ninaposikiliza Injili ya leo jamani, watu wanapiga Injili hapa, fanikio ya miujiza sijui ya nini. Alafu watu wanafanya vituko pia, kiasi ya kwamba hata hao wa imani ingine ingine kama wakina Mungu Subaridi, nao wanawadharau kabisa. Kutana mtu kabisa anapiga, anachapa Injili kwenye barabara, sijui kwenye mabasi, sasa tafuta kile ambacho anakisema, haya unakutana ni mambo tu. Jamani, mnisamehe sana kwa kweli, sio kudharau, lakini nikichunguza maandiko naona kweli hii injili tunayohubiri hapa sio injili ambayo tumeitwa kuhubiri kweli. Hiyo si injili ya ufalme wa Mungu kabisa. Angalau tungesema basi ni injili ya ufalme wa hapa ulimwenguni, sababu kama ni kutafuta pesa basi tutafute pesa. Kama ni heshima basi tutafute heshima. Kwa hiyo kwa maana kuna mambo mengi kabisa ambayo tunaweza kusoma katika Biblia na tunajisaidia nayo kuweza kutufikisha kwenye lengo letu. Lakini tukisema injili, habari njema, haya hapo kabisa ni kitu kingine. Basi acha tujaribu kusoma maandiko tukianzia kwenye injili ya Bwana Yesu mwenyewe. Injili ya Bwana Yesu mwenyewe. Acha tusome tukianzia kwenye injili ya Marko. Marko sura yake ya kwanza mstari wa 14 na wa 15. Katika injili ya Marko sura yake ya kwanza mstari wa 14 anasema, hata baada ya Yohana katika gereza, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Inarudi tena kusoma. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Hapa Bwana Yesu anaanza kuhubiri habari njema. Habari njema ya Bwana Yesu ni habari ya toba na imani kwa watu. Habari ya toba, kutubu ama kutubia dhambi zao. Watu watubu halafu waiamini Injili. Unajua mpendwa, kila kitu kina mwanzo, na kilicho na mwanzo mzuri basi na mwisho huwa mzuri. Lakini kitu kikianza vibaya basi na mwisho nao utakuwa mbaya. Unajua watu wamehubiriwa vibaya halafu maisha yao nayo yakawa mabaya. Lakini kama watu wamehubiriwa vizuri basi na maisha yao yatakuwa mazuri. Unajua Bwana Yesu alipokuwa akiongea hizi habari za kutubu, Bwana Yesu hakukuwa anaongelea hii ambayo inafanyika kwenye madini ama madhehebu mbalimbali. Unajua Wakatolika ndio watu ambao wana hiyo desturi ya kuja kutubu, sijui Jumamosi, yani siku ya posho, siku ya posho, alafu watu wanakuja kutubia dhambi zao kwa padri. Sijui wanaita nini kwa Kiswahili safi, hiyo sakramenta, kama ni sakramenta. Alafu watu wanakuya kutubu dhambi zao, padri, nilifanya hiki na kile, basi niombee msamaha, basi Mungu akusamehe. Bo, inakuwa kama ndiyo njia ya toba ama ndiyo njia ya msamaha wa dhambi. Lakini Bwana Yesu alipokuwa akiongelea habari ya dhambi, yeye hakukuwa anazungumzia haya mambo ya kukiri, nimefanya hiki na kile. Haya ni kama matunda tu, bado mti upo. Unajua matunda yanaota kwenye mti, alafu hayo matunda yakiwa mabaya, Si kwamba ni matunda, lakini mti ndio mbaya. Mti mbaya sherti na uyatoe matunda mabaya. Alafu mtu ukiwa mzuri na matunda pia nayo yanakuwa mazuri. Sasa Bwana Yesu alihubiri habari za kutubu, yeye akimaanisha hayo maisha ya mwanadamu, mtu asiyekuwa na Mungu. Mtu ambaye amemwasi Mungu, mtu ambaye amejitawala, amejifanya sijui Mungu wake mwenyewe. Unajua mtu dhambi kubwa aliyoifanya ni kule kutafuta kuwa kama Mungu, alafu akawa kama amemuweka Mungu kando ama akamgeuzia mgongo. Mwanadamu akaenda katika njia zake mwenyewe. Yani ule utawala wa mtu binafsi, huo ndio uasi, hiyo ndio dhambi na mama wa dhambi. Huyu mtu ambaye hana Mungu katika maisha yake, huyu ni mwenye dhambi. Sasa anachokiombwa ama anachotakiwa kufanya ni kutubu, yaani kugeuka. Kutubu maana yake kugeuka. Halafu unaachana na njia zako ambazo ulikuwa unaendea, unamgeukia Mungu. Alafu ukimrudia Mungu unajitoa kwake. Hiyo ndiyo imani. Ukitubu ina maana unageuka. Alafu ukigeukia Mungu basi na unajitoa kwake, hiyo ndiyo imani. Hii ndiyo injili Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa akihubiri. Watu wamrudilie Mungu. Watu wamrudilie Mungu, halafu wajitoe kwake, na yeye awatawale kama Mungu, na yeye awaongoze kama Mungu. Hii ndiyo injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na unajua Yesu Kristo mwenyewe baada ya kuhubiri alikuwa akichunguza watu aone ni nani kabisa ambaye amesikia vizuri hii injili. Ni nani anasikia maneno yangu kabisa, ni nani aliyesikia? Alafu anawatia kwenye mtihani kidogo. Unajua wakati mwingine alikuwa akiwachanganya, nawaambia sasa mimi ndimi mkate wa uzima. Ukinikula mimi unapata uzima, ukikunywa damu yangu. Alafu watu wanashangaa, sasa utakunywa damu ya mtu namna gani? Mbona hata damu ya mnyama tunakatazwa? Hatuwezi kula nyama ya mtu, hatuwezi kunywa damu yake. Basi anawezaje akasema mambo kama haya? Basi unakutana watu wanakuwa kama vile wanachanganyikiwa. Sasa anasema ndio, mnanifuata mimi, lakini si kwa miujiza tu. Mnanifuata ili niwape chakula, mlikula mikate mkashiba, alafu na leo mnarudi, sijui kama ni kwa kunipenda ama kwa basi mnikule mimi sasa. Akisema watu wengi wakamtoka. Sasa huyu kwa maana alikataa kuwapatia mikate. Anasema msitumikie chakula kinachopotea, chakula kinachoharibika, bali mtumikie chakula ambacho kinawapeleka mpaka uzima wa milele. Sasa mimi ndimi mkate niliotoka mbinguni. Na mtu akinila basi hatakufa, atapata uzima ndani yake. Watu wanasikia mambo magumu kweli, itakuwaje? Lakini unajua miongoni mwa wale ambao walimkimbia ama walimwacha Yesu, kuna wengine walisema hapana, sisi hatuwezi tukakuacha. Tutakuacha kwa nini? Mbone wewe kwako ndiko kuna uzima, kwako ndiko kuna maneno ya uzima. Wakina Petro wamejibu hivi wakati Yesu aliwauliza, anasema, je, na ninyi mnataka kuondoka? Petro akasema, tutakwenda kwa nani? Mbone kwako ndiko kwenye maneno ya uzima. Sasa wakati Yesu alikuwa akihubiri Injili, kwa kweli amefanya miujiza mingi, amesaidia watu wengi, amelisha watu wengi, lakini lengo lake ilikuwa ni mioyo ya watu. Yesu Kristo alikuwa analenga maisha ya watu, awatoe katika ule utawala wa movu, ule utawala wa shetani, kule kujimimi, kujiamini, kujitawala. Walete kwa Mungu, aichukue hiyo mioyo ambayo ilikuwa imeshikwa mateka na mwovu shetani, alafu akampelekee Bwana. Sasa watu nao waliokuwa wakiona yale matendo yake, wengine walimwendea tu kwa kutaka kujifanikisha, wapate kile ambacho wanataka, sijui maisha yao yageuke, kama vile wahubiri wengi wa leo ama wenye imani, yaani Wakristo wa leo wanakwenda kanisani au wanamwamini Yesu wakilenga kufanikiwa katika maisha yao ya mwilini, wabadilishwe katika mwili. Yaani kwa kweli ni mambo ya kusikitisha sana. Hebu tusome ile andiko lingine katika Injili ya Luka sura yake ya 9 mstari wa 23 na 24. Yaani 23, 24. Luka 9. Anasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakaye angamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayesalimisha. Narudi tena. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajituke msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Hapa Bwana Yesu anaonyesha wazi kile ambacho ni kia muhimu, ni kia muhimu kuliko vyote, ni kuokoa nafsi, kuponya uhai, kuponya uzima. Unajua mtu anaishi, lakini maisha anayoyaishi ni maisha ya muda mchache tu. Mtu anaweza akatafuta chakula anakipata kweli, anakikula, lakini baadaye anakwenda chooni, chakula kile kinatoka, au anakufa, chakula kile kinakuwa hakimsaidie tena kitu. Mtu anaishi katika maisha ya ulimwengu huu akiwa na akiishi katika anasa, lakini sasa mwisho wake pia atakufa wala hatakawa. Basi neno la Mungu linakuja na kitu ambacho ni kikubwa zaidi kuliko maisha ya ulimwengu huu, na hicho si kingine bali ni ule uzima wa milele. Mtu akitaka uzima, basi akubali kupoteza huyu alionao. Yesu Kristo anasema ukitaka kunifuata basi ujikane nafsi yako. Katika usemi mwingine, toa maisha yako. Toa maisha yako ili upate maisha yangu. Unataka uzima wa milele, basi toa ule uzima ulionao. Nitolee mimi, halafu na mimi nikupe uzima wa milele. Leta maisha yako kwangu, halafu na mimi nikupe uzima wa milele. Alafu unaweza ukajiuliza, je, utatoa maisha yako namna gani? Yesu analeta mfano mzuri, anasema uchukua msalaba wako halafu nifuate. Msalaba wako ni yale mateso yote ambayo unaweza kupitia kwa ajili ya Yesu Kristo. Unajua Yesu Kristo alipokuwa hapa chini duniani alikuwa na watu wengi ambao walitaka kuangamiza nafsi yake. Tena watu hao usifikiri kwamba ni watu wa mataifa, bali ni wale ambao walikuwa kama wanasimamia Mungu, wakiwa wakuu wa madini makubwa makubwa. Alafu hawa ni makuhani, watumishi wa Mungu, tena wanasema Mungu aliye hai. Lakini hao ndio walichukizwa sana na injili ambayo Bwana Yesu alikuwa akihubiri. Alafu hawa ambao walikuwa wanawinda maisha yake, Bwana Yesu alijua wazi ya kwamba akisha kuondoka, wakishamumaliza, wakishamuua, basi hawa wanafunzi wake pia watapitia kipindi kigumu, kwa sababu nao watateswa, watauawa, kama yeye mwenyewe amekufa, na hawa nao watauawa. Basi Bwana Yesu aliwaambia bila kuwaficha, akasema, basi mkitaka kupata maisha yangu au mkitaka kupata uzima wa milele, basi mkubali kwanza kutoa hayo maisha yenu kwangu, na ninyi mkubali kuteswa kwa ajili yangu, kwa sababu Yesu mwenyewe aliteswa kwa ajili ya watu. Huo ndio msalaba ambao Bwana Yesu aliuchukua. Ni msalaba wa mateso yetu, msalaba wa dhambi zetu aliuchukua yeye. Alafu na sisi ili tuchukue msalaba wetu ni Mpaka tukubali kuteswa kwa ajili ya Kristo. Kila kile ambacho kitatupata kwa ajili ya Yesu, basi tuwe tayari kukistahimili ama kukivumilia. Hapo ndipo tutapata haya maisha ama huu uzima wa milele tunao utafuta. Uzima wa milele unapatikana kwa Yesu Kristo. Na Yesu Kristo mwenyewe alisema, basi ukitaka kunifuata ujikane mwenyewe. Ukijikana na kutoa maisha yako, halafu utapata maisha yangu. Sasa sijui tuangalie ikiwa injili tunayoihubiri leo inalingana na hii ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa akifundisha. Bado kidogo nitaongea kuhusu habari za mitume. Hawa mitume wa Bwana Yesu nao ambao walisikia vizuri hii injili ya Bwana Yesu ambayo sio ya kula na kunywa. Unajua Paulo ndiye ameongea vizuri, anasema ufalme wa Mungu sio wa kula na kunywa, bali ni ufalme wa haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Sasa hawa waliosikia injili ya Bwana Yesu vizuri, alafu nao wanaanza kuwahubiri sasa wengine. Ukisoma katika Matendo ya Mitume sura yake ya 14, Matendo ya Mitume sura yake ya 14 kuanzia mstari wa 21 anasema, hata walipokwisha kuihubiri injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Inarudi tena kusoma. Hata walipokwisha kuihubiri injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Unasikia kwamba hawa nao hawakukuwa wanaahidi watu kama tunavyoahidi leo, ukiamini Yesu tu utaokoka. Wengine wetu, njoo kwa Yesu upate raha, njoo kwa Yesu upate msichana mzuri, upate mvulana, upate mume. Kama ni dada ambaye umri wake unazidi, alafu akija kwa Yesu atapata mume. Wengine sijui njoo haukuwa na kazi utapata kazi. Njoo kwa Yesu ubarikiwe. Wakisema baraka utafikiri ni baraka za rohoni, kumbi ni haya mambo tu ya ulimwengu. Alafu hii imani kwa kweli hatuioni isipokuwa katika wahubiri wa leo tu. Lakini hapo zamani watu hawakujali maisha yao, kwa sababu walijua maisha yao anayeyashughulikia ni Mungu mwenyewe. Unajua ukiwa mwana, uko mwana tu, utalishwa, utashughulikiwa, utavikwa, utalipiwa gharama, sijui kila kitu, kwa maana wazazi ndio wanajishughulisha na mambo ya watoto. Sasa wewe unasema Mungu ni baba yako, lakini hata hivyo haumwamini kama anaweza akakulisha, anaweza akakupatia maisha mazuri, sijui nini. Yaani hii imani tunaoisema kweli sijui ni imani ya aina gani? Bwana Yesu ndiye alikuwa akiwaambia wanafunzi wake, anasema msijisumbue kwa jambo lolote. Unajua mambo hayo, mtakula nini, mtavaa nini. Wapagani ndio wanawaza mawazo kama hayo. Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni yeye anajua kwamba hayo yote mnayastahili, yanawafaa. Sasa atawapatia mema. Kama yeye analisha ndege za angani na anavika maua ya kondeni, halafu atakosaje kuwavika? Atakosaje kuwalisha? Ikiwa ndege haiwezi, hata ndege moja haiwezi kaanguka chini isipokuwa Mungu anataka. Afu ninyi maisha yenu atakosaje kuyashughulikia? Enyi watu wenye imani haba. Unajua mtoto wa Mungu inabidi aishi katika imani. Usijishughulishe na mambo. Hapa siseme usifanye kazi. Sikukataze kufanya kazi ya mwili ili uishi, lakini sasa usibabaike, usitafute kupita kiasi. Fanya kile ambacho unaona kinafaa ama kinahitajika kwa maisha yako, lakini umtegemee Mungu.
Jua ya kwamba huyu Mungu ndiye anaweza kukufanikisha kwa njia yoyote ile, basi muamini yeye. Halafu anachokitaka kwako ni kumtolea ama kumpa maisha yako. Mungu akutawale, Mungu awe ndiye yote katika wewe, njia zako zote umkabidhi yeye. Nakumbuka sana neno hili katika Zaburi sijui ya 34 na 37. Nasema umkabidhi Bwana njia zako, halafu naye atatenda. Maisha yetu ya imani ni kujitoa kwa Bwana Yesu. Sio kwanza kukirikiri mambo tu ya ujinga. Oh, gari nzuri inapita kwa jina la Yesu naichukua. Nyumba ya watu, oh, na ile nyumba nayo nabeba. Yako nyumba unabeba wapi? Oh, si Mungu alisema mguu wetu mahali tutakapokanyaga na tunapewa. Munapewa, utapata shida sana. Utakanyaga kwenye parseli za watu, alafu kanyaga udongo wa watu, utapata shida hapo. Sasa tuangalie vizuri yale tunayoyaamini ni mambo gani? Tunaamini mambo ya maisha haya ya ulimwengu ama tunaamini mambo ya mbinguni? Basi kama tunaamini mambo ya mbinguni, basi na mioyo yetu ikaelekee huko aliko Bwana wetu Yesu Kristo. Kama uhai wetu umefichwa pamoja na Bwana katika Mungu, basi tuyatazamie yaliyo juu, sio ya hapa chini ulimwenguni. Basi kwa nini injili inakuwa ni kama kuchochea tamaa ya dunia katika watu? Nakutana kila mtu akihubiri, anahubiri, oh, usiogope, Mungu atakupatia chakula. Oh, sijui Mungu atakupatia pesa. Usiogope, hata watu wakudharau, Mungu atakuinua tu. Sijui ni ukutani, ni mambo tu ya hapa ulimwenguni, mambo ya mwili tu, mambo. Alafu wengine wanadharaulisha mpaka na injili. Sijui mahali pote, toa sadaka, toa sadaka ya injili. Sasa tafuta injili yenyewe inahubiriwa wapi? Alafu Biblia tumesoma kwamba mitume walipomaliza kuhubiri injili, baada ya kuhubiri injili na kuwafanya wengi kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, halafu wakaondoka wakarudia mahali pale ambapo walianza kuhubiri injili, wende waimarishe mioyo ya watu. Biblia inasema hata walipokwisha kuihubiri injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakarejea mpaka Listra na Ikonio na Antiokia, wakifanya ibara roho za watu, wakifanya ibara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Sasa mambo ya dhiki tena katika hii imani ya leo. Ni ajabu kweli, watu hawapendi kusikia mambo ya dhiki. Pate mateso na Yesu, unaamini Yesu. Wengine wanajua baraka za Mungu ni yale ambayo wanatunza katika nyumba zao. Una pesa nyingi, basi wewe unabarikiwa. Una magari mengi unabarikiwa. Una nyumba unabarikiwa. Sijui unanenepa, afya njema, sasa hizo baraka jamani, mbona ni za muda kitambo? Kuna baraka zilizo kuu, lakini watu hawajali, hawapendi hata kusikia. Katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura yake ya kwanza mstari wa 29 hadi 30 nasema, maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, eti maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake, mkiwa na mashindano yale yale mliyoyaona kwangu na kusikia kwamba ninayo hata sasa. Inarudi tena kusoma, maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake, mkiwa na mashindano yale yale mliyoyaona kwangu na kusikia kwamba ninayo hata sasa. Jamani, hatukupewa kumwamini Bwana Yesu tu, ila pia kuteswa kwa ajili yake. Unajua, kuamini Bwana Yesu ni kitu kimoja, lakini hiki kitu kinaambatana na kukubali kuteswa kwa ajili yake. Sasa watu wengi wanapenda kusikia habari za kumwamini Yesu, lakini kuteswa pamoja na yeye ama kuteswa kwa ajili yake, hiki hawataki hata kusikia. Lakini ndio neno la Mungu. Hata mitume wenyewe wanatoa ushahidi wa maisha yao. Wanasema muangalie mashindano yale ambayo tumepigana ama tumeyapitia. Ule mtihani na sisi tumeupitia. Tumekubali kuteswa kwa ajili ya Yesu Kristo. Hatukumwamini tu, bali tulikubali pia kuteswa kwa ajili yake. Kwa sababu gani? Waliyafata vizuri, walishika mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo, yule ambaye alisema mtu akitaka kumfuata basi ajikane nafsi yake, alafu auchukue msalaba wake kila siku, alafu amfuate. Ukitaka kumfuata Yesu basi jikane nafsi yako, kwa maana sio mambo tu ya raha. Utamfuata hata katika mateso yake. Na najua kuna watoto wawili wa Zebedayo ambao walitaka kuomba Bwana Yesu ombi ambalo ni la ajabu sana. Yesu akamwambia, eti mnataka nini? Tunataka ukiwa katika ufalme wako, afu mmoja akae kuume kwako, mwingine kushoto kwako. Yaani wadau watawale pamoja na Kristo. Ai, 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 ai. Neno hili nalifurahiaka sana. Mtume Paulo ndiye amesema vizuri, unatafuta kutawala na yeye, basi kubali kuteswa pia pamoja na yeye. Ni katika Warumi, waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura yake ya 8 sura ya 8 mstari wa 16 na 17, anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, waridhio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Usitake kutukuzwa pamoja naye kama hautaki kuteswa pamoja na yeye. Sikia Injili, sikia mafundisho, sikia maneno ya Mungu. Watumishi wa Mungu wa kweli ni watu ambao wametoa maisha yao kwa Bwana Yesu. Hawapiganie, hawataki kuokoa maisha yao, hawatafuti faida zao wenyewe. Yaani hawatumikie miili yao, hawatumikie maisha yao, lakini wanatumikia Bwana. Na ikiwa itawabidi kutoa maisha yao, ingawa itawabidi kufa, basi wako tayari wafe kwa sababu ya kazi ya Bwana Yesu, kwa sababu ya kuziokoa roho za watu, kuwaleta watu kwa Yesu. Hiyo ndiyo kitu ama ndiyo kazi au ndiyo wajibu wetu sisi kama watumishi wa Mungu. Tuko hapa kwa ajili ya kuziponya ama kuziokoa roho, kuzitoa katika mikono ya mwovu, halafu kumletea Bwana Yesu, kuleta watu kwa Yesu Kristo. Lakini wapendwa, ninawaambia wazi ya kwamba haitatufaidia kitu, wala wao wenyewe haitawafaidia kitu ikiwa tutawaleta kwa Yesu huyu ambaye anakuja tu kuwatimizia tamaa zao. Huyu Yesu ambaye anakuja kutimiza tamaa, Biblia inasema huyo ni Yesu mwingine. Mtume Paulo anasema kuna Yesu mwingine. Usijali watu wanaposema Yesu Yesu, usifikiri kwamba ni huyu Yesu ambaye alikufa na aliyesulubiwa akakufa na akafufuka. Wanasema Yesu mwingine kwa sababu Yesu wa kweli aliyekufa na akafufuka alifia ndiyo roho za watu. Hakuja kuleta watu katika anasa, hakuja kuleta watu katika maisha ya starehe kimwili. Yesu alikuja kuziokoa roho za watu. Halafu mtu ambaye ni mtume wa kweli wa Yesu Kristo, huyu ni mtu ambaye anaziokoa roho za watu kutoka mkono wa Ibilisi na kuwaleta kwa Yesu Kristo, na si kwa maneno ya kuwashawishi tu, oh, njoo kwa Yesu mbarikiwe, oh, Jesus vitamine, hey, Yesu mwenyewe ndiye alisema ombeni lolote mtapewa. Sasa kila kitu tamaa inakuongoza kwa jina la Yesu nashika, napokea. Napokea nini? Je, uko tayari kupokea na mateso?
Mbona inatubidi kupitia mateso ili tuingie katika ufalme wa Mungu? Uko tayari hata mateso yale uyapitie? Mbona unashindwa hata kujizuia usiaibishe Injili kwa kuomba faida kwa watu? Oh, sadaka, mlete sadaka, we lete sadaka nje, mtabarikiwa, toa toa na Mungu akubariki. Yaani unaaibisha Injili kwa ajili ya kutafuta pesa, kwa ajili ya kutafuta kujilisha, Hafu kazi ya Mungu inadharauliwa kwa ajili yako. Je, uko tayari kutoa maisha yako? Kubali hata kufa na njaa ili bora tu usiaibishe jina la Yesu, usiaibishe huduma yako. Je, unaweza kubali hata kuvaa uchi, Ufe na njaa, uvae uchi, ukose hata mahali pa kuishi, lakini ulinde imani, ulinde ushuhuda wako. Hiyo imani yako ikuonyeshe thamani ya wokovu ambao umepata. Na ukiwa na nia ya kuwaleta wengine kwa Yesu, basi utakubali kutoa maisha yako. Kama ni mateso utakubali kupitia. Wengine ndiyo imani waliokuwa nayo, alafu walitaka kuingiza ndani ya waamini wale ambao wamekubali kumgeukia Bwana Yesu, alafu hawakuwaficha, waliwaambia sasa mnakuja kwa Yesu, ila sio kuja kucheza, sio raha. Hapa mnakuja kutoa uhai wenu, mnakuja kutoa maisha yenu. Hapa hamtajitawala tena, kwa maana huyu ametoa maisha yake kwa ajili yenu, amewanunua ninyi, sasa ninyi ni mali yake. Hapo mjue ya kwamba mnakuja kutawaliwa na yeye. Atakachotaka kutenda kwa maisha yenu ndicho kitakachotendeka. Yani hii injili kabisa iko wapi leo? Mbona hatuisikie jamani? Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila kuteswa kwa ajili yake, mkiwa na mashindano yale yale mliyoyaona kwangu na kusikia kwamba ninayo hata sasa. Unajua hawa mitume wa Bwana Yesu kwa kweli walikufa bila kuacha utajiri fulani hapa ulimwenguni. Wakati wengine watumishi wa Mungu leo ni watu ambao wanashindana, kila mmoja anatafuta kuwa tajiri zaidi ya mwingine. Anatafuta kuwa na sifa njema. Unajua mtumishi wa Mungu huyu amebarikiwa sana. Sijui ana milioni ngapi kwenye benki, huyu ana nyumba sijui ngapi, ana magari, anabadilisha magari kama mwenye kubadilisha mavazi. Alafu watumishi wa Mungu wengi leo wanafurahia hiyo sana. Alafu wanashughulika na kila aina ya uovu. Wanafanya mambo vituko sijui nini, wanawadanganya watu, wanashawishi watu ili wawapate, wawaibie mali zao, halafu wenyewe wajitajirishe. Baada ya kujitajirisha sasa waanze kujipiga kifua eti wamebarikiwa. Wamebarikiwa na nani isipokuwa ni huyu Mungu wa ulimwengu huu? Huyo ndiye Mungu wao. Mtume Paulo akasema wengine Mungu wao ni tumbo. Hao ni maadui wa msalaba. Hawawezi wakahubiri mateso ya Yesu, wao wanahubiri tu ni mafanikio. Kwa jina la Yesu pokea, leta huku, fanya hiki na kile, njoo kwa Yesu, mtolee Mungu. Yaani mambo jamani. Mbona tunaiaibisha injili ya Bwana Yesu? Bwana Yesu ametoa maisha yake, ametoa uhai wake kwa ajili yetu. Alafu na sisi kinachotupasa na sisi ni kutoa maisha yetu kwa ajili yake. Huku tukiwa na imani kwamba atatulinda hata katika mateso. Bwana Yesu atatulinda. Unajua jamani, watu wanaogopa eti kana kwamba wao wenyewe ndio watapigana hiyo vita. Hapana. Ukitoa maisha yako kwa Yesu Kristo, sio wewe utapigana vita, ni yeye atapigana. Yeye anataka umkubalie tu. Kubali kutoa maisha yako kwake, halafu uone jinsi mwenyewe atatenda. Yeye ni Bwana. Anaweza kutenda mambo makubwa ambayo wewe mwenyewe haufikirie. Atenda mambo makubwa sana. Bwana Yesu ameishi na watu katika tanura, katika moto wakao moto. Unajua kina Meshaki, Sadraka na Abednego.
Walikuwa katika moto, lakini hata unywele wao haukuungua. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa pamoja na Yesu, walimwamini. Akina Danieli katika pango la simba, wakatupwa humo. Kumbe simba wa Yuda yuko hapo, akamuokoa. Mpaka na mfalme mwenyewe akashangaa, akasema sasa tangu leo aabudiwe Mungu wa Danieli, Mungu wa Meshaki, Sadraka na Abednego. Ameona miujiza ya Mungu. Sasa tukitoa maisha yetu, Mungu mwenyewe atashughulika na maisha yetu. Lakini tukianza kujishughulikia sisi wenyewe, tutakorofiana, tutasema uongo, tutatenda maovu ya kila aina, na baadaye tutaaibisha hii huduma, halafu mwishowe na sisi wenyewe tutakufa vibaya. Je, sijui mnafikiria juu ya mwisho wenu? Ninyi wahubiri ambao mnahubiri mambo ya tumbo, mambo ya chakula, hamjali sifa ya Injili. Jamani, siku ya leo najisikia kabisa kama mtu mwenye kuwa na wivu. Nina wivu wa Mungu ndani yangu. Najisikia kabisa niseme waziwazi, niwaonye ndugu zangu wapendwa, watumishi wa Mungu wenzangu, jamani, tujirekebishe, tujirekebishe, tusiendelee kuaibisha hii huduma ambayo tumepewa, huduma ya thamani, huduma kubwa. Hii injili kabisa sio injili ya mchezo. Hii injili ya Bwana Yesu ni injili ambayo ni ya uzima, tena uzima wa milele. Basi ndugu zangu, ninataka niishie hapa kwa siku ya leo, lakini kwa kweli kila mmoja ajichunguze, kila mmoja ajichunguze, halafu